Mini bazi, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye minibazi. Minibazi, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada pili umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, maneno makali yanayotamkwa bungeni yanaathiri jamii?
Je, maneno makali, wengine wanaita matusi, wengine wanaita kukaripiana, wengine wanasema lugha chafu.
Chafu.
Yoyote unayotaka kutafsiri au tafsiri unataka kuitumia, unaweza kutumia, lakini tunachoongelea ni hiyo kwamba haya yanayoongelewa bungeni yanatuathiri jamii. Kuna katuni moja bibi niliona ya sio nani, alikuwa Mr. Kipanya amefunika TV inaonyesha bunge live, alafu amemfunika mtoto wake bunge asiangalie, na sasa masikio sio alikuwa anasikia, lakini asiangalie na kuona yanayotokea kwenye bunge, kwa sababu ile image ambayo tunayo wabunge wetu na bunge letu limeanza kuharibika.
Asiangalie. Mtoto anaona. Anafyonza mtoto.
Kwa hiyo ile mimi kuna kazi ambazo zinaendana na mitazamo. Akitokea shekhe hapa, akitokea mchungaji hapa, tayari jinsi utakavyomsalimia unakuwa na hali fulani ya heshima ya kumtambua kwamba huyu ni mtu.
Ya kumtambua alafu.
Akitokea sister amevaa ile nani yake, unajua kwamba huyu ni mtu fulani, inabidi mheshimu. Akitokea daktari, jinsi unavyoongea na daktari unamwamini, kuna imani fulani ambayo unakuwa umeiweka kwa huyu daktari. Sasa tukasema kwamba huyu si mtu wa haki, justice na kadhalika.
Akitokea mwanasheria na hivyo hivyo utamjua tu briefcase lake.
Sasa je, wabunge wetu kutokana na hizi style ya kuongea bungeni ambayo inaendelea sasa hivi inatufanya tuwapasive vipi? Brand yao inakuwaje? Tunaonaje? Na je, madhara ya ile mitazamo tunaiona kwa watoto wetu, kwa jamii, kwa wapiga kura ikoje? Dada,
Mi kwa kweli nilishangaa kama wabunge wanaenda kule kuwakilisha mawazo ya wananchi au kuwakilisha vitu ambavyo wananchi wanawaagiza wapeleke kule bungeni, lakini wakifika kule bungeni wanakaa wanatukana. Yaani mimi nimeona kwa kweli kwangu ni kitu cha ajabu kweli, kwa sababu mimi ninajua kwamba bunge ni serikali na serikali inazuia mambo maovu, lakini nashangaa serikali inapokaa kule bungeni ndio inaongea lugha za matusi. Kwanza nilikuwepo nina swali, je, hawa wabunge wanaotukana wanachukuliwa hatua gani? Nao pia wanashtakiwa? Maanake hata katika katiba yetu sidhani kama matusi yanaruhusiwa. Mtu anapotukana au anapomtukana mwenzie, hata anapompeleka kituo cha polisi, yule mtu anapewa hukumu. Hivi sasa, je, mbunge anapokaa bungeni anatukana matusi, je, huyu anachukuliwa hatua gani?
Ni aibu kwa kweli.
Hakuna Mtanzania anayemtuma mbunge aende bungeni akatukana
au kuongea lugha ya kejeli.
au kuongea lugha ya kejeli, ila matunda tuliyoyapanda sasa ndio tunayavuna.
Unaona jibu hilo?
Tunavuna kwa sababu gani? Tuliitelekeza nchi ndani ya miaka 50. Sasa kama tuliitelekeza nchi ndani ya miaka 50, kuna watu sasa wanaokuja kuitafuta nchi kwa wananchi na kuwasemea wananchi.
Kwa maneno makali.
Lazima wengine kwa sababu waliosema mbwa sio wale ambao ndio, sio wanayetafuta nchi, wanayetaka kuipoteza nchi ndio wanaosema, wanaoita wenzao mambwa. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ni namna gani sasa uzalendo bungeni umepotea, mwananchi umeshindwa kutetewa, bali sasa kila mtu anatengeneza hoja zake za yeye mwenyewe kujitetea.
Sidhani kama mtu mzima na akili zake kachaguliwa na wananchi anaenda bungeni anaenda kutukana. Isitoshe umetoka nyumbani kwako umemwaga mke na watoto kwamba naenda kazini.
Naam.
Pale anapokwenda bungeni ni sehemu ya kazi. Sidhani kama kazini unaenda unatukana matusi. Unachotakiwa pale kuwasilisha hoja zako, kusema alichokutuma wananchi. Hata kama kuna mwenzio aliyekukwaza, hustahili kutoa lugha ya matusi. Yaani kwanza inakushushia hadhi hata we mwenyewe.
Unadhani hapo hapo ndo swali langu. Je, tunavyoangalia kuna wabunge fulani ambao kutokana na lugha zao, kejeli zao tuna anoti
Wapo wabunge ambao hawatukani. Anaenda anapeleka hoja aliyotumwa na wananchi. Sasa tatizo linakuwa kwa yule mtu ambaye yeye alishazoea kazi yake kukaa tu bungeni, kila alichotumwa asemi. Anaona kwamba yeye ndo ameguswa. Kwa matokeo yake anakuja kurusha mpira ambao haustahili. Kwa kuna upuuzi wa watu wachache ambao kila siku alishazoea wao kuburuzwa. Sasa wanaona ni kero, kwa nini niburuzwe wakati mimi nishazoea kulala?
Lakini mama, uone sasa hivi changamoto ya bunge iliyokuwepo, ile vuta nikuvute, vuta na lugha zinakuwa sio tofauti na ile bunge linachangamka.
kwa sababu ya lugha
Nachosema kuchangamshwa kwa bunge isiwe matusi
au lugha za kejeli. Saa ingine sio tusi kabisa, lakini ni
au lugha za kejeli, ni hoja za msingi unazozitoa, sio uchangamshe kwa matusi.
Wakati wewe baba unawaambia watoto wako kwamba matusi hayajengi, matusi ni mabaya kwenye jamii, mtoto anasikiliza kwa redio, hawezi kuelewa. Kesho na kesho kutwa tunatengeneza jamii ambayo imejifunza kutokana na watu ambao tumeweka madarakani.
Jinsi unavyowalea wananchi wa Tanzania kwa matusi, kesho umepita pale kuja kutaka kuwasalimia wananchi wakaamua kukutukana, utasema kwamba wamekushushia hadhi? Ni kutokana na wewe mwenyewe jinsi gani unavyoishi kule bungeni.
Kwanza bunge letu la sasa hivi wabunge wengi hawana hekima.
Hekima.
Hilo hekima hawana. Pili, hawana elimu ya mazingira, yani kujitambua mimi niko wapi. Mfano, unaweza ukawa Kariakoo ukaamua kupiga kelele utakavyo ufanane na wenzio. Lakini unaweza ukawa eneo la Ikulu ukawa mkimya ufanane na eneo husika. Lakini wao hawana elimu hiyo. Na cha tatu, wabunge wengi walioingia pale wana fani mbalimbali. Mfano, mbunge alomwambia mwenzake mbwa, yeye alikuwa ni mtangazaji, labda alikuwa anakumbuka kipindi cha wanyama. Unaona?
Oh, rudia tena.
Mfano, mbunge alomwambia mwenzake mbwa, yeye alikuwa ni mtangazaji, labda alikuwa anakumbuka kipindi cha wanyama, akajikuta karopoka mbwa.
Alichokuwa anatangaza.
Unaona? Na mbunge mwenzi, kuna mbunge mmoja ambaye mimi namfahamu vizuri tu, alisema oh, kuna mimba sijui za ajabu ajabu sijui na nini wa Dodoma huko. Yeye alikuwa ni MC. Unaelewa? Alikuwa ni MC tu.
Kwa ana act.
Kwa hiyo akajikuta pale yupo kama sehemu ya ukumbi fulani hivi wa starehe. Ikawa anaropoka bila kuangalia mazingira yaliyomzunguka yako vipi.
Wakati wa kuelimika kupitia kona Bikiroboto umefika. Kuna nini leo kwenye komedi zake?
Mwanamke. Wewe umenizalilisha sana bungeni. Kwani umenizalilisha?
Sikiliza, sija kuzalilisha. Pale tusipoongea wananchi watajuaje kama tunawaongelea habari zao?
Una bahati yako wewe.
Jioni tukutane tupate dina.
Yaani umenizalilisha, nilikuwa nasema leo, yani leo wewe ungekiona cha msema kuni.
Tukutane saa ngapi jioni tukapate dina? Sasa usipokuwa muongeaji bungeni, wananchi wako wanaweza kusema mbunge wetu analala tu bungeni, kumbe tunafanya kazi. Tukutane jioni tupate dina.
Kesho zamu yangu.
Sawa? Haya, poa.
Nikisimama mtoto wa kike nachacharika, sina wasiwasi. Wananchi wangu, unajua wana maji.
Kilichobaki ndio hicho. Ili wananchi wakikaa wakitizama wanajua yes, wabunge wetu wapo.
Jioni basi. Haya sasa.
Poa.
Haya.
Tumerudi tumeona Bikiroboto Samada inaendelea.
Kikubwa ambacho kinaonekana hapa ni kwamba tu ni hiyo hali ya uwajibikaji inakosekana miongoni mwa hawa watu ambao tumewaweka madarakani. Sasa kama hiyo uwajibikaji inakosekana, ndiyo inayopelekea mpaka wanajisahau, wanakuja kujikuta kwamba wako pale kama wako sokoni. Kama msemaji aliyepita alisema kwamba wanatakiwa wajitambue kwamba wakiwa katika lile eneo la tukio pale ni kazini, na kama ni kazini tunategemea kwamba wafanye kazi ambayo wametumwa, kwa sababu wanalipwa kwa kazi hiyo na tunahitaji kuona matunda yao. Lakini sasa kama inatokea kunakuwa na hizo rapsha za kutupiana matusi na nini, kiukweli inasikitisha, kwa sababu sasa hivi dunia ya utandawazi kama hivi tunavyojua kwamba sasa hivi bunge lile linasikilizwa mpaka kwenye simu ya mkononi. Kwa maana yake ni kwamba mpaka yule mwanakijiji wa huko ndani ndani na familia yake wako wamezunguka redio wanasikiliza.
Kanuni za bunge zinakataza lugha ya maudhi. Kwa hiyo kinachoendelea bungeni naweza nikasema ni kupwaya kwa kiti cha spika wa bunge ambaye ndiye msimamizi wa shughuli zote za serikali bunge, za bunge. Ndiye msimamizi wa amani bungeni.
Okay. Kwa hiyo hiyo kuita na mbwa au kumwambia kwa mfano naweza mbona unakuwa kama huu kama taira, unielewi, nakupa mada hii mheshimiwa, hiyo ni fall katika kategori gani? Ni maudhi, ni tusi, ni nini?
Ni maudhi na ni tusi, hairuhusiwi, lakini kiserikali inaruhusiwa.
Wenyewe kama wenyewe mle ndani wanatoleana maneno machafu na neno, wanakasirishiana. Wakitoka nje ya pale hali inakuwaje kati ya wenyewe viongozi?
Inakuwa ya amani, inakuwa hali ya amani, na maana pale ni eneo la yani ni udhibiti wa bunge kama tunavyozungumza, spika akashindwa pale kuwadhibiti. Kwa hiyo kama akashindwa kuwadhibiti, wakitoka kwenye mjadala ule ni marafiki, wanaongea vizuri, wanacheka vizuri kama kawaida, wanakula nyama zao vizuri, wanakula bia zao za pamoja.
Tushushe watu halafu tuendelee na mada.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, watu wameshuka na mada inaendelea. Tunajaribu kupata suluhisho ya hii mada ya pili kuhusu lugha chafu ambazo zinatolewa bungeni. Je, kuna umuhimu wa kujaribu kucontrol jinsi wanavyoongea na kuwa na communication code ambayo inafuatwa, au ndio siasa yenyewe?
Utanieleza nini wewe?
Nini?
Wewe jana tu hapa umekuja hapa bungeni umetukuta wewe.
Naomba mwongozo.
Utanieleza Mwongozo kwa nani?
Spika, naomba mwongozo.
Mimi mwenyewe ninaujua mwongozo, utaniambia nini? Huyo spika hawezi kukupa mwongozo kwa maneno kama hayo. Kwanza kijana mdogo tu wewe.
Ndio mifano kama hiyo.
Umeona,
Suluhisho dada, tufanyaje sasa? Unadhani kuwa na haja ya kufundishwa lugha kabla ya kuingia bungeni?
Kuwe na adhabu kwa yeyote anayetoa lugha chafu, inabidi aadhibiwe.
Kulingana na katiba yetu, zile hukumu ambazo zimepangwa katika katiba, kwa sababu tunaishi kwa kufuata sheria. Mimi nafikiri na wao viongozi pia wachukuliwe sheria ili hii hali isiweze kuendelea kule bungeni, na kwa sababu wale wanapoendelea kuongea hizi lugha, manake wanaliharibu taifa, pia zinaharibu mpaka watoto, kwa sababu hata watoto wetu wanaangalia TV, sisi wenyewe kama wananchi tunaangalia. Kwa hiyo na sisi tunahitaji kujifunza kwao. Sasa wao wanapokuwa wanatamka kwa kweli vitu vya ajabu, maanake hamna kitu chochote tunachojifunza kwao.
Kiti cha spika kifanye kazi yake, kwa sababu kila mbunge ana mic yake. Ile mic iko controlled kule, na maana akianza kuzungumza tu kitu ambacho ni kinyume, spika anazima. Jambo la kwanza hilo. Lakini kitu cha pili, sheria ziwe enacted, watengeneze sheria kwa ajili ya uweledi na uadilifu bungeni. Sheria kali aidha ya fine pamoja na mambo mengine ambayo mtu akitozwa ile hatarudia.
Tunaendeshwa na sheria, kwa hiyo kiukweli tunahitaji sheria iweze kufuatwa na hawa watu waweze kuadhibiwa ili next time tusije tukapata tena matatizo kama ambayo tunayapata sasa hivi.
Tumefika mwisho wa mada ya pili kwenye kipindi cha Tanzania, na wengi wamesema kwamba hatufurahishwi na hiyo lugha ya matusi au ya maudhi kama wengine walivyotafsiri, na tunataka kwamba sheria za bunge zifanye kazi na spika asimamie zaidi, na ikiwezekana kuwa na njia ya kufundisha communications kwa bunge, maana inaharibu jamii, inaharibu watoto wetu, inaharibu na maadili.
Mimi naona ni sawa. Changamoto. Pata changamoto. Kidogo bunge linaamka amka.
Kwa matusi.
Kama ulikuwa umelala kidogo, wanaamka amka.
Haya bwana.
Wanachangamka.
Well, bibi najua ni mtu wa comedy na bibi najua anawatania tu hapa kidogo, anawachokoza, lakini sisi kama Minibuzz hatu support hiyo lugha.
Ni kweli.
Bibi anawachokoza tu. Moto tunataka, lakini matusi hatuyataki.
Sio mazuri.
Kabla ya kuondoka, tukutane na Lightness ambaye ni ripota wetu wa mikoani, atupe Buzz Pop au maoni ya Tanzania ambayo inatugusia mada ya kesho, alafu turudi na kufunga kipindi.
Habari wa Tanzania, bado Minibuzz ipo ndani ya mkoa wa Kilimanjaro, manispaa ya Moshi, na mada yetu ya kesho inasema kwamba je, unaweza kuoa mwanamke tajiri? Tupate maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Mapenzi hayahitaji pesa. Kwenye mapenzi hamna mambo ya pesa. Kwa hiyo naweza nikamuoa mwanamke tajiri.
Maisha yangu nitaangalia yako vipi na yeye jinsi gani nitakavyoishi naye, ndio nitakaye mwanamke tajiri.
Lakini nikiona kama anataka kunizingua naweza nikaachana naye, kwa sababu wanawake watajiri wanakuwa wanazingua, hususani kama mwenyewe mwanaume unakuwa una msimamo yani.
Kama yeye anaingiza kipato cha hali ya juu zaidi yangu, ina maana kuna hali moja hivi anaweza kunikandamiza mimi.
Wanawake ambao wana hela wanadharau sana waume zao kwa sababu za hela zao.
Ila kama mmeelewana na nini na nini fresh.
Nisingependa sana, ningependa yule ambaye tuna level sawa.
Tumerudi, tumemwona Lightness, tumeona Buzz Pop, na hiyo ndio mada ya kesho. Usikose kuungana nasi. Kwa leo tumemaliza, tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz. Kabla kuondoka, tuwakumbushe tu tuko kwenye Facebook, YouTube na Twitter kwenye masuala ya mitandao ya kijamii. Tu follow, tu add na utuangalie kwenye YouTube. Kwa leo tumemaliza, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.